Okay, katika chaneli yangu ya Brother Vamelan leo tumeletea trick mpya ya kutransfer lugha kwa normal text hadi kwenye WhatsApp kote una transfer. Una transfer vipi? Tuwe pamoja ili tuende kuona. Ila cha kwanza kabisa, kama ndo mara kwanza kuja, subscribe hapo, share, like, kisha comment. Nitaelekeza jinsi ya kutoa comment hapo, sio kwamba ni lazima ni hiari. Hapo una type Kiswahili inajiandika Kiingereza, una type vipi na inajibadilisha vipi, vyote nataka kwenda kuwaonyesha inajibadilisha vipi, na utajua lugha ambayo amekutumia hapo kwa Kiingereza utatransfer vipi kwa Kiswahili. Kikubwa naomba tuwe pamoja na usiskip video. Kisha hapo nawaonesha mimi nikiwa naandika Kiswahili naenda Kiingereza na pia ninatuma. Nitatoka nitaingia katika faili ambayo inaitwa Gboard. Gboard hii ndio itatumika kutransfer lugha yetu. Hayo matangazo ya pembeni ni muhimu, naomba uyafuatilie. Natumaini utashukuru sana. Ukishakuwa na application ya Gboard, utaenda setting afu utaandika language and input. Hiyo Gboard utaipata Play Store, unaweza ukadownload Play Store pia ukaiupdate. Kisha ukishamaliza utafuata kama hapo ninavyokuonyesha. Utaenda kuchagua Gboard, kisha ukishachagua Gboard utatoka kurudi katika text yako, yani katika sehemu yako ya SMS normal text, hata ukiwa na WhatsApp, Telegram kote. Utabonyeza hivyo vidoti vitatu, utakuta neno limeandikwa transfer. Utabonyeza hiyo transfer, kisha kuna sehemu ya ku select language, kuna English na Swahili. Sehemu ya kwanza ni hapo English na sehemu ya pili ni ipo huku. Hapo tunachagua lugha ya kwetu sisi, hapa ni Kiswahili, Kiswahili kwenda kwa Kiingereza. Hapa tutachagua lugha ya Kiingereza ambayo tutaenda kumtumia huyo mtu wako. Hapa nitaandika kwa Kiswahili kisha kule itaenda kwa Kiingereza. Hapa nitaandika, naonesha mfano wake. Naandika asante, hapo inajibadilisha moja kwa moja mpaka hapo. Sasa naomba like, subscribe, alafu video utashare. Kisha ukishamaliza hapo, kama ninavyokuonesha hapo, tunaenda katika sasa mchakato wa kujua lugha yeye aliyokutumia. Ile lugha aliyokutumia utaijuaje? Ni ile ile Gboard, kuna kitu ambacho kinaitwa translate iko hapo. Unatakiwa na translate, utabonyeza hiyo translate, kisha utaenda katika email yako ukiwa umesha sign, kisha utaenda sehemu hiyo hapo ambapo wamekuwekea setting, utaingia setting, kisha utaingia katika tap to transfer, alafu uta allow hivyo vitu, utavioni vyote hivyo kama unavyoona hapo. Kisha ukishavioni utarudi katika faili lako la normal text. Normal text yako ndio hii hapa, na ujumbe alokutumia ni huo hapo. Unataka kujua, utaubinya, utaukopi. Kisha ukishaukopi utarudi hapa, utaupasti, utaona kama hivyo alivyoandika yeye, na unaona kwa Kiswahili hapo, kisha unamjibu. Ni interesting. Ndio kama mara ya kwanza sasa hapo na kuruhusu kushare na kucomment hapo.